Watu wangu wa Taita Taveta, niko at Heaven Manor. Heaven Manor ni nini jamani? Mana Haven. Eh? Experience culture. Tuko hapa ndani ya Kosovo. Yaani unakuja una experience culture amazing. Tunaenda moja kwa moja huko ndani muweze kuona kuna nini. Kuna traditional foods, traditional trees, nutritionist, mambo mengi at Mana Haven jamani, zidi kushorodoka. Twende nalo my director Salim Kimbati. Hapa ni wapi?
Mana Haven hapa.
Mana wapi?
Mana Haven, Mana Haven.
Nishafika. Niliwaambia mimi nakimbia zaidi ya Kipchoge. Tuko Mana Haven ndani ya Voi, ndani ya Kosovo. Hapa ni B&B tosha. Cultural food. Bro, nionyeshe bwana.
Karibu, karibu.
Mana Haven hapa nakwambia, angalia traditional house. Nasikia huwezi ingia kwa nyumba, lazima uibariki. Brother. Haya, songa songa. Abrrr. Abrrr. Yani Heaven Manor wako na mratish. Eh? Mratish. Asante sana. Ah, acha tubariki. Hapa ni Mana Haven, a traditional place. Unakuja, una camp, unaweza book one week, one month, una camp. Kuna nyumba classic. Tunaenda kwa nyumba. Hapa ni makaribisho. Baraka, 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 baraka. Msiniogope.
Ngoja before ingie.
Nimeambiwa ukitaka kuingia kwa hizi nyumba za traditional lazima upige flash. Hii si pombe, hii ni traditional water. Tamu sana ndani ya Mana Haven. Lakini si lazima ukunywe. Kama wewe ukunywagi unakuja tu unaingia kwa room direct. Sisi tuna follow the procedure. Tunashorodoka. Ulifikiriaje kuanzisha hii kitu?
Hii ni kitu kitambo tu nilikuwa nataka ku appreciate vile watu walikuwa wanaishi zamani na nilikuwa nataka nijaribu kuindulge kwa hiyo life because sana sana tumesahau culture yetu na ni poa turudi kwa culture na utamaduni vile inaendelea because
Ehe. Ehe. So ndo ukatengeneza kunaitwaje hapa tena?
Mana Haven.
Mana Haven.
Ndio nilianza na ile nyumba ya round ya nyasi, nilione vile iko, nikajaribu kuishi hapo, nikalala kwa kitanda ya ngozi, nione vile hiyo maisha iko, naasha vikolo kama taa, na nikaona ni maisha poa ya kueducate watu at least waelewe pahali tulitoka.
Ehe. Yeah. Guys, kama uko na mpenzi wako unataka explore, kama unataka adventure, this is the place to be. So unatuandalia kama dinner hapa.
Dinner hapa, naandalia dinner hapa.
Ehe.
Mimi hupika mostly napika kimanga na kuku.
Ehe.
Hizo ndo my main dishes.
Ehe.
Na pia mboga za kienyeji kama hizo mboga ya mabuyu, ya nini, ya hizi zinamea kienyeji kama mnavu, mkunde, hizo zote mkaa.
Kwa Mtango. Kwa hivyo hizo ndo unapika hapa.
Hizo ndo napika. Mimi kila kitu napika ni traditional. Mnaweza fanya birthday, mnaweza fanya parties, mnaweza fanya event, chochote kile, ama mnaweza kuja tu mrelax. Ile tu umeamua tu ka Sunday, wacha ukuje, upige, usikize ngoma zako polepole.
Taita Taveta tunashorodoka. Hii ni Voi. Hii story tunaambiwa si eti ni ya Nairobi ama wapi. Hapa ni ndani ya Taita Taveta tunashorodoka, na nimejitolea kuwazungusha kaunti nzima, tunaeleza the good side of the Taita Taveta. Bro, hebu tupeleke kwa accommodation.
Pige pige bana.
Guys, ni kushorodoka. The wine is wining me. Guys, hii ni room pale unaingilia.
Sasa hapa kuna ingia tu uone. Kuna washroom on the other side.
Wow.
Ehe.
Hapa ni washroom. Cameraman, hebu kuja uonyeshe washroom. Wow. You see the washroom, angalia vile kuko smart, kuko amazing space, spacious, spacious place.
Kabisa.
This is the washroom. Now moja kwa moja, cameraman, tupeleke moja moja huko. Kebati wewe. Moja kwa moja. This is the place. Wow, look at the place. Hapa ni tumesema ni bushy experience, eh? Umekuja ume have fun, you can come and relax. You see the beds, kuna table hapa. Yeah, so guys, this is the place tulikuwa tunawaambia. Mana Haven hapa. Heaven Manor. Nakuja shoroka. Bro, tell us about this.
But sasa hapa ndio tunasema tuko na accommodation na mnaweza share 3 to 5 people. Yeah, na ni bush accommodation. Just simple but iko na kila kitu.
Guys, if you're in Voi, you want to explore the world, you want to get into the town, into the bush, ni hapa.
Na bonfire pia ziko, so kwambia.
Heaven Man. Yeah, bonfire. So guys, Iko ndani ya Voi. Bro, come, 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 uambie tu how much, namba yako ya simu. Maybe kuna watu wanataka kujua namba yako ya simu, maybe watakupataje, wanataka kubook right now. Hebu ambie.
So namba yangu ni 07900 89753. So kuingia, mtu akikuja tunalipisha 200 entrance. But other activities kama ni bonfire, kama ni chakula, kama ni hiyo wine, kama ni kudansiwa, kila kitu iko na price tag yake.
Per night ni how much?
Per night ni 3500. Yeah.
Ni kama BNB.
Ni kama BNB tu. Lakini hii sasa mnaweza ingia watu hata watu tano vile nimesema.
Yeah. So guys, karibuni tena tuzidi kushorodoka. Unaambiaje tukimalizia?
Karibuni Mana Haven manze.
Ehe. Alafu tu
Tushorodoke.
for more life, more content, more vibes, more love, man.
Yeah.
Yeah.